Jina mimi naitwa Jonas Lemeitei Kivuyo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ngiresi ambako ndiko kulitokea tatizo la mauaji jana. Kilichotokea ni mauaji ambayo mlikuja mkayasiona kwa baada ya kwamba vijana walikuwa baa, ugomvi ukatokea pale baa. Sijajua ni taharuki ya wanawake, sijajua nini, lakini ni ugomvi ulianzia kwenye baa. Nadhani zilizotokea ni mauaji ya kifo, kule mmoja kupoteza maisha na baadaye vijana kutokea na kwenda kuchoma nyumba ya aliyesadikika kwamba ndiye alihusika katika mauaji yale. Pakusanyikapo tai pana msoga, kwa hivyo yamkini labda ndivyo au sivyo, lakini pakusanyikapo tai pana msoga. Wengine wanasema ni mwanamke, wengine wanasema ni ulevi. Kwa hivyo lakini taharuki nyingi inasemekana kwamba ni mwanamke, lakini siwezi kusadiki haya, lakini nimeambia wapakusanyikapo tai pana msoga, kwa hivyo lazima inaweza sababu moja ama nyingine ikawa ndio. Waliochoma nyumba ni zaidi ya vijana 70 waliotoka kitongoji cha Kimelo Kunangoika. Pana ni kijiji ni kimoja, lakini vitongoji tofauti. Ni vitongoji vitano katika kijiji ninachokiongoza mimi. Na madhara yote ya familia iliyotokea zaidi sana ni uharibifu wa mali, kwa sababu hata njiani wamefyeka migomba na nyumba ile kuunguzwa. Kuna wachache tuliokamata kama muuza baa tumemkamata na mwenye nyumba tumemkamata pia na ndugu wa marehemu. Si kwamba tumemkamata ili akaendelee kuendelea kusaidia, kwamba sababu yeye ndiye aliyekuwa anahusika katika kumpeleka marehemu hospitali. Kwa hiyo anaweza kwenda kuelezea. Ila mpaka sasa naambiwa kwamba yule marehemu, yule bwana hajarudi, yule ndugu na marehemu. Aliyeuawa anaitwa Joseph Gadiel Koisi. Aliyesadikika anaitwa Sadiki, anaitwa William Munga, sio China, kwa jina maarufu China. Ndiye anasadikika kwamba ndiye ameua. Mpaka sasa hatujamkamata. Wito wangu kama mwenyekiti, ninaendelea kwanza kusihi jeshi la polisi wanapoitwa wafike kwa wakati, kwa sababu wangeliwahi kwenye eneo la tukio madhara makubwa yasingetokea. Kama na mengine ni kwamba nimeendelea kuyasaidia kuwaomba wale vijana, kwa sababu ilikuwa ni taharuki ya kutaka kuchoma boma zima lile.
Nilipata taarifa ya watu kwamba wanakuja kuchoma nyumba. Nikawaambia, nikapata taarifa, nilivyoambiwa, nikaambiwa wahamishe watu kwa sababu watakuja kuchoma nyumba. Nikawaambia kwa sababu gani? Sikujua kwa sababu gani. Wasema kwamba wanadai kwamba kuna watu wamegombana kule, akiwepo mdogo wangu. Waligombana. Kwa hiyo sasa kuna mtu alipigwa sijui akafa, sijaelewa. Sasa kwa hiyo saa hiyo mimi sina cha kueleza zaidi kwamba ninaeleza nini au hivi mnavyonihoji niwaambie nini, kwa sababu kweli hili janga limenikuta sehemu mbaya sana. Mdogo wangu kweli sawa, amemchomea nyumba usiku. Usiku nikatafuta msaada, sikuthubutu kutoka kwa sababu ningetoka na mimi wangeniua. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nampigia tu mwenyekiti wa kijiji simu kwamba aje atafute namna, hata aite serikali, aite polisi waje wastopishe hii kitu inayoendelea hapa, lakini haikuwezekana. Walikuja late, walikuja kwa kuchelewa. Na walipokuja kwa kuchelewa, tayari walishaunguza kila kitu. Na baada ya hapo sisi tukaendelea. Baada ya wao kuondoka, sasa majirani ndio wakabaki kuzima nini? Kuzima huu moto. Na walifanikiwa kuzima, ikabakia masalio kama mnavyoona. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijui niseme nini, labda serikali tu ifuate mkondo wake kwamba watafute hao watu waliofanya hivi, kwa sababu hata kama ni mwanadamu ndio amefanya tukio kule, lakini nyumba ya familia haikuwa na sababu ya kuchoma. Watoto tulishawaondoa watoto kwa sababu tulishapata taarifa kwa watu, kwa majirani, kijiji jirani kwamba waondoeni watu kwa sababu watu wanajiandaa, wamejiandaa wanamimina petroli kwenye pikipiki ili waje wachome nyumba. Kwa hiyo sasa tulipopata hizo taarifa tukakimbia kuwaondoa watu, na hata ile nyumba jirani pale tukamuondoa bibi aliyeko kule ili wasije akatoka hapa akahamia huko nyumba jirani. Ni wengi, lakini nitakuwa nazungumza uongo kwa sababu sikuthubutu kutoka kuangalia. Nilikuwa nakaa mbali ili wasije wakafanya nini? Wasije wakanidhuru na mimi. Watu, bangi imeshamiri sana, watu wanavuta sana bangi, watoto wanavuta, watoto wadogo wanavuta bangi sana. Kwa hiyo ni kweli kwamba ni kumuomba tu Mungu ili Mungu akahusike.
Ili Mungu akahusike kuwarekebisha. Kwa sababu watu ikishakolea imekolea, ni Mungu tu akawarekebisha wakaacha. Sasa kama wanachoma nyumba, wanakata na migomba, imefanya nini? Ni makosa gani hata migomba kukata? Mimi sikuelewa, sijamuona. Wakati tukio linatokea hayupo. Kwani angekuwepo hapa si angemmaliza? Naam. Sijaelewa kama alikuwa baa, lakini itakuwa alikuwa kwa baa kwa sababu mazingira waliyopigania ni kwenye baa kule. Watu wa huku kwa busara zao au busara wa viongozi waliwazuia, kwa sababu wangekutana wale watu wa huku hao wenye jazba wa kuchoma nyumba, wao nao wakakutana na hawa na wangeuliwa, wangetokea maafa zaidi.
Majina naitwa Mika Herman Rongoine Lukumai. Jana ni kama ilitokea taharuki fulani ya vijana wa Kimelo kuvamia nyumba ya jirani hapa. Ndio kama hivyo unavyoona kwamba walikuja ule usiku wa muda wa saa 2:30 saa 3 wakashambulia nyumba, kuchoma na baadaye kuondoka. Nadhani sababu ya kufanya hivyo ni baada ya kutokea ugomvi ambao ulisadikika kwamba kuna kijana wa hapa sijui alitoa furugu huko, baadaye ikasemekana kijana alifariki. Ndio sasa wale vijana wakaenda kujumuika wote wakaja hapa. Sasa hatujajua sisi kwamba kijana alifariki ni yupi, maana kwani hatukuwepo. Kwa kweli limetuumiza, maana kwanza isitoshe kwani nyumba ilifanya chochote? Ni kama walikuja kufanya kitu ambacho kibinadamu sio sahihi. Kiukweli hapo zaidi ya vijana 100. Naweza kusema zaidi ya vijana 100. Kwa kweli mimi nilikuwa nashauri serikali kwamba pindi wanapopata taarifa wawe wa kwanza kuja kufika kwenye eneo la tukio, kwa sababu serikali ingewahi nadhani haya yasingetokea.
Jina naitwa Lot Sareyo, mimi ni mwenyekiti mstaafu. Kwa tatizo lililotokea hapa, kwa kweli inasikitisha sana, kwa sababu vijana wa sasa hivi hawaambiliki. Na mimi nilipigiwa tu simu, hapa ni kwetu pia, nikafika hapa nikakuta yaliyotokea, wanabomoa nyumba, wanachoma, lakini hatujaweza kuwasogelea kwa sababu walikuwa wanatafuta watu, hawana mipaka. Kwa hiyo kwa kweli nilichojua mimi ni haya tu, kukuta nyumba imeshabomolewa, lakini mwanzo siwezi kujua ni nini. Wanavyosema ni kwamba vijana wamegombana kwenye baa, waligombana kwenye baa, kwenye ulevi. Baada ya hapo ndio wakagombana, wakapigana na machupa. Kwa hiyo ikatokea maafa kama hayo. Tunavyosikia kuna kijana amekufa na kwa jina simuelewi, lakini ni wa mipakani kule juu forest. Ndio wale wakaja kudai mtu wao alivyouawa. La kufanya ni kushauri vijana tu, matukio kama haya yasitokee, kwa sababu ni mbaya, ni ya kukemewa, ni ya kukemewa vijana wasiendelee kufanya mambo kama haya. Hili ni tukio la kwanza kutokea kama haya yalivyotokea. Vitu vingi, nyumba imeharibika, migomba yamekatwa, vitu vingi tu kwa ujumla.
Lucy Jackie Lukumai ni mwenyekiti wa tawi la Ngiresi katika tiketi ya CCM. Ili tukio imetusikitisha, kwani kwa hivyo hata juzi wiki iliyopita kuna tatizo limetokea tu kwenye makaburi hapa, vijana wakaleta mgomo wa kuzika ambalo imeendelea kushangaza jamii. Wakati tunaendelea na ufumbuzi kuonana na viongozi wa mila na wa kanisa ili tuweze kufanya mambo vijana waweze kuwa na maadili, ikatokea tena hili jana. Kwa sababu kama mauaji yametokea, upande mmoja natulia serikali iweze kufanya majukumu yake, kwa sababu hakuna aliyemtorosha aliyefanya labda hilo tukio la kupigana. Lakini tunaomba, hata leo nimemsihi mwenyekiti wa kijiji, baada ya hili tukio waitane wasee mashuhuri wa mila, watu mashuhuri wa kijiji hiki wapo, hata wakina mzee Loti bado wapo, waweze kuelimisha jamii ili isijirudie tena ya mambo. Sababu imesikitisha, watu wamekosa amani, kijiji kimekosa amani.
Na sasa hata nasi tunaililia hii familia kwa watoto ambao wameachwa, nyumba imeharibiwa, inasikitisha sana. Kwa hiyo niwaombe jamii, hasa vijana, wakajiangalia kwamba tatizo linapotokea wasubiri serikali ichukue hatua, lakini sio kuchukulia hasira mikononi mwao kuja kuharibu vitu vya watu. Mimi nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kijiji. Nilipigiwa kwanza na kijana mmoja wa jirani hapa, akaniambia vijana wamekuja kuvamia nyumba ya William, huyu jamaa anaitwa William Mungas. Akaambia kwa nini? Wakasema wao wanasadikia kwamba kuna kijana kule juu ameuawa kutoka kitongoji cha Kimelo. Na mimi nilikuwa kule chini, kwa hiyo nilipofika nikakuta watu wengi huku, wao vijana wako wengi huku. Sasa wao huku tukabidi tukasema tukianza kuja kuingiliana huku ingetokea mauaji leo makubwa zaidi. Kwa hiyo tukawasi kwanza, wakabembelezwa wao wakaondoka. Walipomaliza kuunguza nyumba tuko pale ndio tukaja tukazima moto. Tukazima moto basi. Polisi nao wakaenda kuja saa 5, wakaenda wakafika eneo la tukio. Nafikiri wale wahusika wamechukuliwa jana kwa mahojiano zaidi. Umetokea sehemu moja, baba moja, mzee mmoja anaitwa Thomas Lenin. Sijajua, nasikia tu wamegombana. Sasa sisi hatujaona hata mwili wa marehemu. Kwa hiyo polisi nao walipokuja walibidi wawashike wale, na walienda jana kuangalia kwamba nini kilichosababisha kifo cha marehemu. Leo sasa ndio maana tumesema jamii itabidi sasa ikae, mwenyekiti atafute njia ya kina ya kupambana kuhakikisha kwamba haitajirudia matukio. Kwa sababu ukanda wa mlimani sana kweli imeshakuwa ya matukio, vijana kutosikia. Na hiyo ni mbaya. Na kwenye toka mimi kuja ni tukio la pili. Kipindi cha mwaka 2000 na kuna kijana tu aliuawa kule kipindi cha mwezi wa 12 kule juu. Kwa hiyo imekuwa ikijirudia, ni kama miaka mitatu imeshapita. Nashauri kwamba vijana sasa tukae makundi zote, wazee wa ukoo, kanisa, nini, lakini mila ichukue hatua yake kwa sababu wamejisahau. Serikali ni kweli ni kwamba wapambane kwa hali na mali kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuwepo. Sasa ndio tunaangalia tukutane tu na jamii, kwa sababu wale watoto tunashukuru kumbe hawakuwepo, na ile mama kumbe alimpeleka mke mwenzake hospitalini. Kwa pia tukashukuru kwa sababu ingekuwa leo ni mambo mengine. Mtumia hatujamuona. Na hajulikani hata alipo sasa mpaka sasa.